Kwanza ni muhimu kufahamu kwamba demokrasia na uhuru wa habari ni chanda na pete, vinakwenda pamoja. Haiwezekani kuwepo demokrasia kama hakuna uhuru wa habari, na hivi vitu viwili vinategemeana. Pahala ambapo demokrasia inastawi, unatarajia kuwa na uhuru wa habari nao utakuwa umeshamiri, na sehemu ambayo uhuru wa habari umeshamiri, demokrasia nayo itatawala. Sasa ukitazama kwa muktadha wa Tanzania, utaona bayana kwamba kadiri demokrasia ilivyokuwa inaimarika, vivyo hivyo na uhuru wa vyombo vya habari ulikuwa unaimarika. Ukitazama baada ya mfumo wa vyama vingi nchini Tanzania kuanzishwa na katika miongo hii mitatu ya uwepo wa demokrasia ya vyama vingi, na uhuru wa vyombo vya habari nao umekuwa ukiimarika. Ukifanya uchambuzi linganishi kutoka wakati wa mfumo wa chama kimoja na hali ilivyokuwa sasa katika mfumo wa vyama vingi, lazima tukubali kwamba uhuru wa habari umeongezeka sambamba na demokrasia inapoimarika hapa nchini. Isipokuwa lazima tukubali pia kwamba katika kipindi cha miaka 7 iliyopita, kipindi cha serikali ya awamu ya 5, demokrasia ilididimia, demokrasia ilishuka chini, na katika mazingira hayo hayo na uhuru wa habari nao ukashuka chini. Hivi sasa tunafarijika kwamba serikali ya awamu ya 6 imejipambanua kuimarisha demokrasia nchini Tanzania. Lakini changamoto ninayoiona ni kwamba mjadala wa kuimarisha demokrasia nchini Tanzania umepamba moto kwa kiwango ambacho hakiendi sambamba na mjadala wa uhuru wa habari. Ziko ahadi ambazo serikali inazitoa na ziko jitihada ambazo zimekwisha fanyika, lakini ukiniambia nilinganishe, naweza nikasema kwamba masuala ya demokrasia yanakwenda kwa kasi zaidi kuliko masuala ya habari. Kwanza, moja ya jambo ambalo watawala hasa wa nchi za Kiafrika hawalielewi, wanadhani kwamba uhuru wa habari ni adui, ni adui kwao na ni adui kwa serikali. Na utaona katika nchi nyingi tu za Kiafrika jitihada zimekuwa zikifanywa na serikali kuzuia uhuru wa habari. Serikali imekuwa ikiweka sheria ambazo zinahakikisha kwamba vyombo vya habari havifurukuti, lakini kinyume chake ndio ukweli. Uhuru wa vyombo vya habari unaisaidia sana serikali kutekeleza wajibu wake, unalisaidia sana taifa kusonga mbele. Na hapa Tanzania mifano iko mingi sana. Mathalani huko nyuma uelewa wa Watanzania katika vita dhidi ya rushwa na ufisadi ulikuwa mkubwa sana, na anayestahili kupewa kongole kwa kweli ni vyombo vya habari. Huko nyuma skendo nyingi za ufisadi zilikuwa hasa zinaanza kwanza kuibuliwa na vyombo vya habari, na baadaye zinakwenda bungeni, zinakwenda kwenye majukwaa ya kisiasa, na tukaona uwajibikaji unafanyika. Ninaamini kwamba kujiuzulu kwa aliyekuwa waziri mkuu ndugu Edward Ngoyai Lowassa, ukiacha na pressure ya ndani ya bunge, kulikuwa pia na msukumo mkubwa sana kwa vyombo vya habari katika sakata la Richmond. Hivyo hivyo ukitazama sakata la escrow na skendo nyingi za ufisadi hapa Tanzania, waandishi wamekuwa wakifanya kazi kubwa. Na kwa hiyo hili linaisaidia sana serikali na linaisaidia sana taifa. Na kwenye ajenda nyingine zenye maslahi kwa taifa, hivi karibuni kumekuwa na mjadala mkubwa sana juu ya mpango wa bima ya afya kwa wote unaoletwa na serikali. Utaona kwamba mjadala ule wa kitaifa umeletwa na wajibu ambao vyombo vya habari vimeutekeleza kuhakikisha mapungufu ambayo yapo katika mswada ambao umepelekwa ndani ya bunge yanafahamika, na tumeona kwamba bunge limechukua uamuzi wa kuondosha mswada ule mpaka maoni ya wadau yazingatiwe. Kwa hiyo kwa ujumla wake, uhuru wa habari na maendeleo ya taifa pia ni chanda na pete. Nchi ikiwa kizani, nchi ikiendeshwa bila uwazi, Nchi ikikosa uhuru wa habari, basi nchi hiyo inakuwa haiwezi kupata maendeleo ya kweli. Fikra ya serikali kuanzisha bodi ya kusimamia tasnia ya habari ambayo imehodhiwa na serikali haikubaliki hata kidogo. Sisi ACT Wazalendo tunayapinga mawazo hayo. Na kwa kweli ni muhimu sana serikali ijipambanue kama inautaka uhuru wa kweli wa habari ama inautaka uhuru wa habari kimaigizo. Kwa sababu hauwezi kutaka uhuru wa habari katika upande mmoja, lakini upande mwingine unaendelea fikra za uhodhi kuitaka serikali iwe na urasimu katika uendeshaji wa sekta ya habari. Kwa kweli ni wakati muafaka kwa waandishi wa habari na wanahabari kwa ujumla wake kuwa na uhuru wa kujisimamia, self regulating. Na hili si geni. Kwa mfano ukitazama sekta ya sheria kwa kweli imepiga hatua kubwa katika hili. Wanasheria wana chama chao cha wanasheria Tanganyika, lakini wana mamlaka zao za kinidhamu, ingawa kwa mujibu wa sheria wako watu wanaingia kwenye kamati ya maadili ya wanasheria kwa mujibu wa nafasi zao, lakini kwa sehemu kubwa kuna unafuu kwenye tasnia ya sheria. Ni wakati muafaka kwa waandishi wa habari ili kukuza uhuru wao, kuwaacha waweze kujisimamia wao wenyewe. Kwa kweli fikra za serikali kwamba iwe na bodi ambayo itahodhiwa na serikali na kwenda kinyume kabisa na ahadi ya serikali kwamba inakwenda kuboresha mazingira ya uhuru wa habari hapa nchini Tanzania. Na ninaamini kwamba serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan na waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Nape Nnauye itaachana na mawazo haya ambayo kwa kweli yamepitwa na wakati.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.